Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amewataka wanaotaka kuwekeza katika sekta ya viwanda nchini kujitokeza na kutumia fursa hii kutokana na kuwepo kwa eneo kubwa ambalo limetengwa kwa ajili ya ujenzi wa viwanda ili kuongeza mapato na ajira nchini. Rahel Chizoza yeye ametuandalia taarifa ambayo inasomwa hapa na Salum Mwenye Mkuu.
Ule usemi wa kidole kimoja hakivunji chawa umewakusanya na kuwaunganisha wanawake wanaofanya biashara katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambao wameunda umoja wa kujikwamua kiuchumi unaofahamika kama Juwabika. Kupitia umoja huo ambao umezinduliwa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, amewataka wafanyabiashara hao kuongeza juhudi ili waweze kujitegemea na kujijengea heshima ndani ya jamii.
Hili la msururu wa kodi si nyie peke yenu, hata wafanyabiashara kubwa nao wanalia hivyo. Kuna msururu wa kodi, tumelizungumza serikalini, tumewachia Wizara ya Fedha, TRA na wengine wanaohusika wakae kitako walifanyie kazi, waone jinsi watakavyorahisisha mzigo wa kodi.
Naye mke wa rais mstaafu wa awamu ya 4 Mama Salma Kikwete amesema wanawake ni miongoni mwa walipa kodi wazuri, huku naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii Dr. Hamisi Kigwangalla akiahidi kuwa msemaji wa wanawake.
Ninaamini wanawake ninyi ambao ni wafanya biashara kutoka eneo la Kariakoo mnaingiza mapato makubwa sana ndani ya nchi yetu hii.
Mambo ya wanawake yakisemwa na sisi wanaume yanaweza yakawa na tija zaidi kuliko mkiyasema nyie wenyewe peke yenu, kwa sababu wanaume wengi wanaweza wakayachukulia kama ni mambo ya wanawake tu na hivyo sio yao.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara hao Mwanamvua Kinanda naye akaeleza changamoto zinazowakabili.
Kuachia machinga kupanga bidhaa zao mbele ya maduka yetu, ilhali wao hawalipi kodi yoyote, hivyo bidhaa zao kuwa za bei ya chini na za kwetu madukani kukosa wanunuzi.
Kwa upande wake, serikali imeeleza kuwa tayari baadhi ya changamoto hizo zimeanza kufanyiwa kazi ili kuwaboreshea mazingira ya kufanyia kazi.